Amani ya Kristo ikae pamoja nawe. Ni mtumishi wako Sam Barhakabe. Nataka niseme na wewe kitu kidogo saa hii. Sijui unatufata huko ni magharibi au asubuhi wala mchana, lakini nataka nikusemeshe kitu fulani. Jifunze katika maisha kukaa na Bwana. Jifunze katika maisha kuambatana na Bwana. Jifunze katika maisha kumtumaini Bwana. Namaanisha, jifunze katika maisha yako siku zote kumuita Bwana, kuambatana na Bwana. Maana wengi walioambatana na wanadamu, walioambatana na mabosi wao, waliowatumaini wazazi, waume na wake zao na marafiki, mwisho wa siku waliona haya. Mwisho wa siku walikosa matumaini. Mwisho wa siku walitaabika na wakaachwa. Lakini namjua mtu mmoja, namjua na anaitwa Mungu Muumbaji, ambaye ukiambatana naye, ambaye ukimwogopa, ambaye ukimtumaini, hata iweje, Biblia yangu inasema, hata nipitapo chini ya uvuli wa mauti sitaogopa, sababu ninapita chini ya uvuli, lakini pamoja na Bwana. Ninapita chini ya moto pamoja na Bwana, moto haitaniunguza. Hata Yona afanye siku 3 katika tundu ya samaki, sababu aliikaa huko na Bwana, atatoka. Hata zoruba iwapige watu kwenye boti, sababu Bwana yuko pamoja nao, hautazama. Nataka nikwambie, mapito unaoyapitia na vitu unavyoviishi visikufanye umwache Bwana au uambatane na watu. Bana Bwana haijalishi nini. No matter what can happen to you, no matter what comes in your life, no matter the sequences, no matter the seasons, no matter the times, hard or difficult, cleave, stand with God. Sababu gani? Ni vema uambatane na Bwana kuliko kuambatana na watu. Ni vema dunia ikuhukumu sababu ulibana Bwana, sababu uliambatana na Mungu, ulimtumaini Mungu, kuliko uambatane na dunia na uhukumiwe na Mungu. Mungu wa neema akubariki na akusaidie. Umjue Bwana, uambatane naye. Asante. Usisahau kusubscribe channel yetu kwenye YouTube. Tunapatikana pale kwa Ev Sam Barhakabe kwenye YouTube, na Mungu atakubariki.